Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa pia wanajiuliza pasipo kupata majibu ni kwamba Tanasha Donna Oketch inavyoonekana amekubalika sana kwenye ile familia kwanza kuliko ZARI, lakini kutokana na maneno ambayo Juma Lokole anayaongea kila siku, lakini vile vile mashemeji, au sio?
Yep. Yeah.
Mashemeji mtu ambaye ni kaka wa Diamond tofauti tofauti, lakini vile vile watu mitandaoni timu Tanasha walikuwa pia wanasapoti sana kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Tanasha kuolewa na Diamond Platnumz.
Sawa sawa. Kweli.
Na kama sio kuolewa basi mapenzi yao yamerudi, au sio?
Yanarudi kama zamani.
Kama zamani, kwa sababu tunaona kabisa kwamba alikuwa kipindi wako kule club alikuwa ameenda yale mahaba ambayo alikuwa anajionesha
Sawa sawa. Yani wanaonyesha wanacheza kama vile mtu yani wamezama.
unajua kimahaba.
Kabisa.
Tanasha Donna Oketch tulikuwa tunaona mtoto ambavyo mwili wake uko lege lege, uko nyanga nyanga kwa mwamba, amejiachia sana.
Amejiachia
Kina Aristote upambe kama wote, makelele kama yote.
makelele kama yote.
Akina Juma Lokole Instagram yake anaitendea haki, anamposti Tanasha, anamsifia, anamfanya nini. Lakini vile vile kaka wa Diamond ambaye ni Romy Jones, yeye alikuwa kabisa kila siku anasema bwana shemeji wa Tanasha, shemu wa Tanasha.
Yep. Shemu wa Tanasha.
Manake ni kwamba aliweza kuthibitishia umma kwamba bwana yeye ni shemeji wa Tanasha, sio shemeji wa ZARI wala shemeji wa, ni shemeji wa Tanasha.
Wa Tanasha.
Sasa watu wakasema kwamba inawezekana basi huyu mama au huyu mdada kabinti amepata bahati bwana ya kuweza kurudiana na Diamond Platnumz.
Ndo akapata bahati. Kweli.
Lakini vile vile tulimwona mpaka msanii wa Kenya Bahati aliweza kusema Diamond, hebu usimruhusu huyo mtoto aweze kurudi. Mitandaoni ndo usiseme kabisa, kila mmoja alikuwa anaamini kwamba Diamond amerudiana na Tanasha.
Watu waliamini hivyo. Yeah.
Sasa jana aliweza kuulizwa hilo swali kwamba bwana, vipi ndugu yangu, matashtiti haya yote haya ambayo unatuonesha inathibitisha kabisa kwamba yule mtoto umeshamweka ndani.
Kweli. Hana ujanja.
Kipunga tunapiga lini mzee baba? So Diamond kwanza akaanza kwa kusema kwamba akatofautisha kwanza kati ya treatment ambazo alizitoa kwa ZARI na treatment ambazo amezitoa kwa Tanasha.
Kwa ZARI.
Anasema kwa ZARI ilikuwa tu ni vitu vya kawaida, kwa sababu kwenda ofisini si sehemu ya kuoneshana mahaba, lakini kwenda mpilani si sehemu ya kuanza kukumbatiana.
Sawa. Kweli. Kweli.
Walikuwa wanatoka wanaenda sehemu tofauti tofauti ambazo zilikuwa si sehemu za kuonesha mahaba. Sasa anasema kwamba Tanasha yeye amekuja kwanza, wana wimbo wa pamoja ambao kwa sababisha wenyewe wa perform mbele za watu. Wenyewe ni wapenzi, walishawahi kuwa wapenzi, wana mtoto.
Wana watoto, wana mtoto.
Hawawezi wakacheza kama kaka na dada pale.
Yani mbali mbali.
Lazima waoneshe kwamba bwana tuko kimapenzi zaidi.
Alafu wimbo ulikuwaga ni wetu.
Alafu wimbo ni wa kwao. Lakini vile vile baada ya pale akaulizwa Diamond kwamba bwana akinadi Salamu SK anasema mwekeni African Beauty. Manake labda huo wimbo wa African Beauty anaupenda sana nani? Tanasha Donna Oketch, au sio?
Tanasha. Yeah.
Na Diamond akasema hapana bwana, labda tu ilikuwa ni wao wenyewe, lakini yeye anasema hakuwa kihivyo kabisa. Na ikaenda sasa, wameshuka pale kwenye stage, wakaenda kwenye club kama club kwenda kusherehekea na nini, kula burudani na nini, au sio? After performance.
Yeah.
Kule pia tukaona mahaba kama yote Aristotle Jazia akasema hapana bwana, ile ilikuwa ni club.
Ya kutosha kina Aristotle na Jazia.
Na club unacheza wewe na mwanamke, lazima kufanyaje? Mahaba kama hayo yawepo, unaona.
Mahaba kama hayo lazima yawepo.
Akasema bwana, mimi bado nipo single.
Single.
Hey, nikaona pale timu zao wanasema wai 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 wai.
Kwa manake yeye kuhusiana na Tanasha hawajaru na walifanya hivyo kwa sababu kwanza pale kule club wasingeweza kwenda na mtoto.
Hawajarudiana.
Light kama wangeenda na mtoto wangekuwa wanamfurahisha mtoto ili mtoto asichukie, asichoke nini, wangekuwa na hey, mtoto nini NJ, lakini pale kwa sababu walikuwa wenyewe alafu mtoto yuko nyumbani usiku ule, ikabidi wao wanacheza wanajiachia. Kwa kujiachia kwao watu wakatafasiri kwamba watu wamerudiana.
Lakini sasa labda wale watu wanapasha kiporo kiutu uzima zaidi.
Yeah, yani of course hapo lazima tujiulize tu na sisi wenyewe. Sawa umekataa. Yani maana yake hicho kikataa ni kwamba Hawajarudiana. Unaona, lakini mimi naamini kwenye masuala kama hayo ni nini, inaweza kawa wanafanyika yale yenyewe. So unajua yenyewe hayahitaji nguvu nyingi sana, alafu yani sio lazima mnarudiana.
Kwa sababu kwanza Tanasha kipindi anatoka pale Naisha alikuwa ndwing. Kutoka mle club mle.
Alipotoka pale nani itakuwa of course, you know, kuta shapiga nani, ila nitakuwa nakutana naye, yani unatakiwa asisingizie pombe, labda nitakuwa mzima kabisa fresh, uko fiti,
Hata tuwili tutatu. Sasa si pombe ndo aga kuja kwa mku huko kwa Simba umelala kifuani.
unachanganyikiwa sasa, yani nifikaje humu mwenyewe sijui nilikujaje humu, yani mwalimu anakuambia mimi mwenyewe hata sijui nilifikaje humu, yani mpaka sasa bado najisikia niko vibaya sana, alafu kujiangalia hauna hata nguo nini, yani hatari sana kwa moto. Kwa Mondi na wale timu wote wa timu Tanasha ambao walikuwa wanaombea kwamba warudiane wafanyeje, basi jamaa akasema kwamba boss kasema kwamba hapana, mimi nipo single.
Bosi kakataa.
Na kuhusiana na kuhusu mimi si Tanasha kuonekana tu club tunacheza kwa sababu ya mazingira, tupo club alafu siwezi nikakaa naye kama tunacheza si nini kwaya si mbali mbali, hapana. Kwa hiyo ile kuonekana tupo karibu ndo watu waliamini kwamba hawa watu wanarudiana, kukumbatiana vile mara nini Tanasha amemshika, kutembea wote, ndo watu wakaamini kwamba Mondi atakuwa amemrudia Tanasha, lakini ukweli ni kwamba hawajarudiana. Na Mondi anasema tu wanaendelea ile ile kwamba wana support, wanafanya ile child support. Kwa hiyo mkuu amemleta mtoto kwa baba
Wanafanya co-parenting.
aweze kupata afya kwamba nilikuwa kwa baba nimeona bibi ya kiakili.
Afya ya psychology.
Nilikuwa nimeenda kwa baba nimeona babu, nimeona bibi, nimeona nini, watu kwa fresh yani. Kwa wale wengine wote mko mnafikiria Tanasha ataolewa au Tanasha atarudi kwa Mondi, haiwezekani.
Haiwezekani.
Mondi ameshakataa. Kwa hiyo ile kama Mondi ameshakataa, basi na Tanasha pia akija kufanyia interview atasema hapana, hakuna kilichoendelea chochote, kwa sababu mimi nilipeleka pale mtoto.
Basi kama ni hivyo na hawajarudiana na hawakufanya mapenzi, basi hao ni wazungu.
Yeah, of course, inawezekana kabisa yani kwamba yani mtu tu anaamua tu wa fresh, lakini Mondi yupo single na hana mpenzi, na kama hana mpenzi manake walikuwa nalala wawili, alafu nyumba, alafu yule ni mtoto wenda
Na pale walikuwa wanalala wawili, yeye na Tanasha. Au pia aga kuna wengine wengine labda.
la wafanyakazi, labda yeye labda sijajua ni labda analala Jocelyn, yeye ndo anajua issue yote.
Jocelyn ndo akutuambia ukweli.
Kwa maana kama tutajuaga tu, kwa sababu unajua duniani hapa hamnaga siri.
Yeah.
Na wakisharudi Kenya wataanza kumuulizia hata Jose, vipi wewe usikuwa karibu na Tanasha, alikuwa analala wapi? Ataambiwa kwamba kwa sababu mshamzuia usiseme kitu chochote, ila siku akikorofishana anaanza kusema ukweli wote. Sasa kwanza kipindi kile alilalaga kwa Diamond wiki nzima, alikuwa analala kule, yani mimi wakishakorofishana.
Kila siku akawa analala.
Lakini sasa hivi hapo utamwambia ukifanya interview yoyote usiongee kwamba mimi nilikuwa nalala wapi. Sema nilikuwa nalala chumba kingine na wewe ulikuwa unalala chumba kingine, na mimi kwa hiyo usije ukasema kitu chochote. Kwanza mimi kusema nilikuwa nalala juu, Diamond alikuwa analala chini huko. Mimi nilikuwa nalala gorofani, yeye analala chini. Atamzuia.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.